Halafu wewe yule Hassan hujamjua vizuri. Yule Hassan toka kutana na vinjemba vikamgonga, sasa hivi akili zake haziko vizuri.
Amegongwa?
Sasa wewe mmaanisha vibaya. Ulivyomaanisha wewe tofauti na mimi kumaanisha mie. Mimi nimaanisha yule alipigwa au sinamjua yule tabia zake. Yule ilikuwa tabia yake kudadia data za watu. Sasa siku moja alikutana na mke wa mtu, vinjemba vikamvizia vikampiga. Ndio maanisha hivyo. Sasa umeenda kwenye matusi umemaanisha vengine. Ah, ndio maana yake wewe.
Sasa kuna kugongwa na mapikipiki na magari. Mimi nimeuliza kwani vibaya?
Nikajua kama watoto wa Dar es Salaam, maana akisikia kugongwa anaona kitu cha ajabu.
Aka. Sema tatizo lako wewe na huyu mkeo, Viswahili vyenu nyinyi, lugha zenu mnazoongea hizo, mimi ndo uwaga zinanipotea kabisa.
Sasa wewe kwa kuwa ushafika mwenzako yuko nyumbani hapo, uko ndani hapo kaka. Sasa wewe mimi nakuacha hapa, mimi ngoja niende gengeni, maana moja nikachukulie vitu kadhaga.
Yule tutapambana naye.
Haina shida.
Yule mtoto mdogo sana.
Na nikirudi huku na kuandalia zawadi na wewe. Haya, haina shida.
Uniletee zawadi yangu ya kundanganya.
Haina shida. Karibu hapa kwako.
Haya, asante. Haya.
Haya.